Algeria.
Bwana, kama kuna kitu nilisahau hivi. Kwa hiyo inabidi nikavichukue vitu vyangu pale.
Ulisema vitu Algeria. Turudi na point sasa.
Kwa sababu ilikuwa turudi na timu ya taifa ile wakati wao, lakini da kurudi muhimu kwa sababu sio kuna tukafungwa. Na mama hii hatuachi. Ndege ile salitupa moja.
Nakumbuka tuliwahi kuwasumbua Al Ahly tuko na kina Bahanuzi.
Vibaya mno. Penalti ya mwisho sana ndugu yangu. Nakumbuka ile mimi napiga picha uwanjani. Mechi zote mbili tuenda, yes, mechi zote mbili zile mwaka mmoja na mbele yake. Moja ya Cannavaro.
Zayana anaonekana na stress sana. Hebu mpe matumaini Zayana. Market.
Zayana asiwe na wasiwasi. Vijana wake tupo, tunafanya kazi na tunamwagisha, tunawaamini sana vijana wetu chini ya kocha Gamondi. Atafurahi.
Karibu Sheikh. Tu kidogo. Bwana, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Cox.
Cox.
Cox, yeah.
Okay. Ulikuwa na pressure kiasi gani?
Pressure haikuwa kubwa sana kwa kutokana na nature ya pots tulizokuwa nazo, kwa sababu tayari zilikuwa zishatenganishwa kutokana na ubora wa hizi clubs zetu. Kwa hiyo tulikuwa nategemea lazima kwenye pot namba 1 kuna wale mabingwa wakubwa, wale wakubwa kabisa. Hii pot namba 2 ilikuwa na hawa kina Simba ambao kidogo tuko kwenye level moja, namba 3 tulikuwepo sisi, na namba 4 pia ni wale ambao walikuwa wako level ya chini. Kwa hiyo hatukuwa na pressure kubwa kwa sababu ya makundi tulikuwa tusha ya predict.
Nafasi yetu ya robo finali unaionaje?
Nafasi naiona kutokana na mechi za nyumbani tukizicheza vizuri ya tutapita, kwa sababu ukiangalia Al Ahly tushakutana naye kama mara 10, tumefungwa game 6, tumedraw 3 na tumeshinda 1. Nakumbuka mara mwisho tulidraw nao tukaenda matuta kule kwao. Kwa hiyo Al Ahly tunaweza tukaokota hata pointi 1 au 3 za hapa nyumbani. Yeah. Lakini hao wengine tunaweza tukachukua pointi 6 kwa yule Madema, tunachukua pointi 6. Belouizdad yule pia tuna uwezo wa kushinda nyumbani hata ugenini tukidraw. Kwa cha msingi game za nyumbani tushinde, tuchukue pointi 3 3. Hizi za ugenini tutakuwa tunaangalia kama tunaweza tukachukua moja, sio mbaya.
Mechi ya Belouizdad Algeria ilikuwa ngumu sana mara mwisho tumekwenda pale. Tulikuwa na experience ya tofauti ingawa tulipata matokeo. Kinachokupa matumaini ya kuweza kupata matokeo Algeria ni kitu gani?
Kinachonipa matokeo kwa sababu ukiangalia kwa msimu uliopita kwenye mashindano ya shirikisho tulishinda mechi nyingi sana away, almost mechi 7. Kwa hiyo ukiangalia pia tulicheza na USM Alger ambaye ndo bingwa hata wa Super Cup na anatoka kule kule. Kwa hiyo na imani kucheza na hawa watu tayari tushakuwa na experience, tunajua game za ugenini zina fitna kiasi gani, tunazijua. Kwa hiyo naamini tukienda kule tukiwa tuna confidence, tukienda kuwaheshimu pia tunaweza tukaondoka na points. Yeah.
Asante sana bwana Cox. Njoo, njoo. Njoo. Bwana anaendelea kuongea na baadhi ya mashabiki ambao wamefika hapa kwa ajili ya kufuatilia draw yetu hii. Pembeni yangu niko na bwana Movic. Wakati zimebaki mbili, Esperance na Al Ahly, ulikuwa na pressure kiasi gani?
Nilikuwa sina pressure kaka. Yaani timu yetu ingekuwa tiatia maji ungesema kwa una pressure. Tumetoka kucheza si ni finalist eh? Msimu uliopita tumetoka kucheza na USM Alger nyumbani kwao kule na tukapiga mpira mwingi na ilikuwa ni kwenye finali na tulipata magoli na wao ndio wanaombea mpira uishi. Unakuwaje na pressure? Of course msimu uliopita ulikuwa msimu mzuri. Tumepata experience kubwa sana kutoka kwa Waarabu. Tumeenda Tunisia, tulirudi na matokeo, tumeenda Algeria tukarudi na matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi kwenye group kupewa hawa Waarabu wawili naona kuna uafadhali zaidi kuliko kupewa hizi timu ambazo za Kiswahili wenzetu. Unajua Waswahili hawanaga away, hawanaga nyumba, yani hawanaga nyumbani, hawanaga kwenda away popote pale. Na tumeona namna ambavyo wanavyocheza hususan katika group la mtani wetu. Ataweza kaa anachekelea, lakini timu ambazo wamekutana nazo ni ngumu zaidi kuliko timu zetu. Waarabu wakijaga away wanataka tu wapoteze, waweza wapate sare, wapate tu au wafungwe tu goli moja basi waende. Hawaweki nguvu kubwa sana. Sasa hiyo ndio itakuwa advantage yetu sisi kuhakikisha hapa nyumbani tunapata pointi 9.
Msimu uliopita tulicheza, so far tumecheza mechi 6 away na tumeshinda mechi 6. Unaona kushinda away so far katika group stage ya wakati huu?
Yes, naiona labda kidogo kwa Al Ahly.
Yes, unajua Al Ahly kidogo namna ambavyo uwekezaji wake ni giant kwa Afrika. Tutapata shida sana. So kama tuwezi kwenda kupambana, naweza kwenda kupambana, lakini ukimtoa yeye waliobaki asilimia kubwa tunawamudu. Yaani tukiweka katika mzani hususan yule kutoka Algeria yuko nafasi ya 7. Hafanyi vizuri sana. Sisi angalau katika rekodi yetu tukitulinganisha Yanga anafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi away Ghana tuna pointi 6, Algeria tuna pointi 6. Ina maana kama itatokea ndivyo sivyo labda sare. Lakini kwa huyo wa Ghana pointi 6 hizo tunaziona kabisa, lakini kiukweli ni namna ambavyo tutachanga karata zetu. Of course hakuna group jepesi. Mimi nafuatilia sana mpira Ulaya. Umeona Manchester United alikuwa anachekelea sana kwa Galatasaray, lakini kilichokuja kutokea pale pale nyumbani mtu anakuwa zero. Kwa hiyo ni namna ambavyo tutakaa, tutachanga karata zetu vizuri, wachezaji wetu of course, kitu ambacho kitatusaidia ni uzoefu ambao tumeupata. Narudia kusema leo hii ukimchukua mtu Dennis kama Dennis Nkane ukamwambia bwana tunaenda Algeria, hata kuwa na mashaka. Kashacheza katika atmosphere zote, anaelewa namna michuano mikubwa inavyoenda. Lakini pia tunaye mwalimu ambaye amekaa kwa Waarabu muda mrefu, mwalimu kama Gamondi kutoka pale Wydad, kakaa Morocco, anaelewa falsafa ya soka la Waarabu, ili ushinde unahitaji kitu gani, tekniki zile. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga tuna advantage kubwa sana. Kwa mshabiki wote wa Yanga akiwa na mashaka, mimi naweza nikasema tutoa mashaka yako, timu ambazo tumepewa, kwa fact ambazo tunazo, kwa wachezaji ambao tunao, kwa uongozi ambao tunao, mimi naamini Yanga msimu huu tunaenda kufanya vizuri zaidi kuliko hata msimu ambao umetoka kumalizika wa shirikisho.
Asante sana bwana Movic. Godi. Njoo mwanangu tuseme maneno mawili machache. Magumu magumu, njoo nikuhoji wewe maneno magumu. Njoo mdabu. Hujui.
Njoo maneno.
Bwana, tukiwa tunaelekea ukingoni, niko na Godi Yanga, Godi Kimara. Godi Yanga, ili kundi ni katika makundi ambayo umeyaona kwa ugumu. Ni kundi la ngapi kwa ugumu?
Inawezekana likawa kundi la tatu katika makundi manne. Maanake kundi la kwanza nililoliona kundi A ambalo wako kina Pyramids, lile kwangu mimi nimeliona kama ni kundi gumu sana, kwa sababu average ya timu zote huwa zile zinajiweza. Na kundi la pili kwa ugumu ni kundi la nne ambalo kundi la tatu ambalo limechanganya timu za yani unaona Simba wanacheza na ASEC Mimosas, Jwaneng Galaxy, ni average ya timu zinazoendana. Kwa hiyo yule Wydad tayari ameshajitengenezea nafasi, ila zile timu tatu zinazogombania nafasi moja viwango vyao vinaendana. Kwa hiyo wale watakuwa na alama ambazo zinafatana sana. Alafu kundi la tatu kwa ugumu ni kundi letu ambalo ndo lina National Ahly, lina wale Belouizdad, sio Belouizdad, alafu Yanga na wale Wagana. Alafu kundi la mwisho la nne lile ndo kidogo jepesi ambalo mtu yoyote angeingia pale ana uwezo wa kufuzu.
Alama 9 nyumbani.
Zina uhakika tena. Mimi alama za nyumbani kwa National Ahly wale Waarabu wawili tukicheza nao kwenye majira saa 10 za jioni pale, tuna uhakika wa alama zetu 6 kwa wale Waarabu wawili. Lakini yule Mgana tuna uhakika wa alama za nyumbani kwao na za nyumbani kwetu. Tayari mimi na uhakika tunafuzu vizuri tena kwa kuongoza kundi.
Tunarudi Algeria, kulikuwa na pressure mara ya mwisho.
Yes, na tuna records nzuri pale Algeria. Mara mwisho tumeshinda mchezo dhidi ya USM Alger, mabingwa wa Confederation, lakini ndio mabingwa wa Super Cup. Lakini tumepata matokeo pale Algeria. Kwa hiyo Algeria taarifa zetu wanazo. Timu ya taifa Tanzania imefuzu AFCON pale pale kwenye uwanja wao wa nyumbani na timu ya taifa ya Algeria. Kwa hiyo wa Algeria taarifa zetu wa Tanzania wanazo vizuri. Ni uhakika kwamba Algeria tuna uwezo kupata matokeo. Na Yanga kwenye records za hivi karibuni mechi 6 za ugenini kushinda kwenye mashindano ya kimataifa sio swala dogo. Ni rekodi ambazo mpinzani yote anayecheza na Yanga sasa hivi akiangalia ile records lazima akicheza na Yanga kwenye ardhi yake ya nyumbani ajipange sawa sawa. Kwa hiyo mi kwangu naona kama group lina imani kubwa sana kwa klabu yetu.
Asante sana bwana Godi Yanga. Bwana mtazamaji wa Yanga TV, nafikiri hapa tumeweza kutamatisha tukio letu la siku ya leo ambapo Tulikuwa tunaangalia live draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo kundi la Yanga ni dhidi ya National Al Ahly kutoka pale nchini Misri, lakini Chabab Belouizdad kutoka pale nchini Algeria, Yanga kutoka Tanzania, alafu timu ya mwisho ni FC Medeama kutoka pale nchini Ghana, ambapo kuanzia tarehe 24 ndipo ambapo mtanange huo utatimua vumbi. Hapo kesho klabu ya Yanga itashuka dimbani dhidi ya Geita Gold, dhidi ya Geita Gold, ikiwa ni mchezo wetu mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo mchezo wa mwisho tulipoteza.
Ikishuka nyumbani.
Bila shaka wenyeji wa mkoa wa Mwanza, kwa maana jiji la Mwanza, watatoa sapoti yao kwa klabu yetu ya Yanga ili kuweza kupata matokeo na kujiandaa vema na mchezo mwingine unaofuata, ikiwemo mchezo wa ligi ya mabingwa ambayo inatarajia kufanyika mwezi wa 11. Kutokea hapa ofisi za Yanga TV, ilikuwa na mwenzangu Alwatan Abdulaziz pamoja na media team yote, watu wote wa marketing na staff wote ambao wameweza kutusaidia.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.